Tena jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Uliye na furaha ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, mpe Yesu makofi tena. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Sasa naona hiki kijiji kimechangamka, hiki kimelala usingizi. Ngoja tukiangalia cha hapa. Haya, tuende huku tuone upande wa huku. Haya, kanisa zima mchape Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi. Yeye ni Bwana. Haleluya. Jipe raha mwenyewe. Kuna watu wengine wanasubiri mpaka mtu ampe raha. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Bado sijaona. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Muone Bwana yu mwema. Ibanga onjeni Bwana yu mwema. Muone Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Yu mwema. Bwana yu mwema. Oh, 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 yu mwema. Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Ni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Ni muone Bwana, Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa watoto yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa kina mama yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa vijana yu mwema. Bwana yu mwema. Yu mwema. Yu mwema. Bwana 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 yu mwema. Kwetu sisi yu mwema. Kwangu yu mwema. Kwako yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa vijana yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa wazee yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa kanisa yu mwema. Bwana yu mwema. Oh, yu mwema. Bwana yu mwema. Oh, yu mwema. Bwana yu mwema. Ibanga yu mwema. Bwana yu mwema. Iringa yu mwema. Bwana yu mwema. Iyunga yu mwema. Bwana yu mwema. Na kwako yu mwema. Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema oh. Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema oh. Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema oh. Bwana yu mwema. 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 Bwana yu mwema.
Haleluya yu mwema eh. Haleluya yu mwema eh. Haleluya yu mwema eh. Haleluya yu mwema eh. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Oh, Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Karuru. Bwana mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bado sijaona watu wamechangamka, naona watu wamevaa makoti. Na nataka mpaka nione mtu amechemka. Onjeni muone Bwana yu mwema. Iye muone Bwana. Onjeni muone Bwana yu mwema. Iye muone Bwana yu mwema. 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 Kwa Kongoko ni mwema. Na kwangu yu mwema. Na Iringa yu mwema. Baba yu mwema. Na Uganda yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa vijana yu mwema. Kwa wazee yu mwema. Kwa watoto yu mwema. Bwana yu mwema. Kwa kanisa yu mwema. Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema. Haleluya yu mwema. Haleluya yu mwema. Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema. Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Oh, Bwana yu mwema. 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 Kwangu mimi yu mwema, na kwako yu mwema. Kwangu mimi yu mwema, na kwako yu mwema. Kwangu mimi yu mwema, kwangu yu mwema. Iringa yu mwema, Bwana wetu yu mwema. Iringa yu mwema, Bwana wetu yu mwema. Iringa yu mwema, Bwana wetu yu mwema. Oh, yu mwema, Baba yu mwema. Oh, yu mwema, Baba yetu yu mwema. Oh, yu mwema, Baba yetu yu mwema. Oh, yu mwema, Baba yetu yu mwema. Oh, yu mwema, Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema, Bwana yu mwema. Haleluya yu mwema, Bwana yu mwema. Kwangu yu mwema, na kwako yu mwema we. Kwangu yu mwema, na kwako yu mwema eh. Kwangu yu mwema, na kwako yu mwema. Kwa kanisa yu mwema, baba yetu yu mwema. Kwa watoto yu mwema, mama yetu yu mwema. Tanzania yu mwema, eh. Oh, yu mwema. Baba yetu yu mwema, eh. Ah, yu mwema. Baba yetu yu mwema, eh. Oh, yu mwema. Oh, yu mwema, eh. Oh, yu mwema.
Mwambie wewe umevuka korona wewe. Mungu yu mwema kwako, changamka. Mwambie umevuka korona wewe, Mungu ni mwema. Hebu mpe Yesu makofi. Wetu ni Mungu unayeweza. Imba hapo ukiwa umekaa. Twende. Oh, Baba. Imba wewe Yesu, wewe Baba, ni Mungu wetu. Baba, Baba unaweza, unaweza, Baba unaweza, unaweza Bwana. Kesho naomba kila mtu ujiandae kusifu. Haleluya. Hii wiki tutakuwa tunasifu sana, alafu tena ile ya asili ya kucharanga makofi. Maana inawezekana wa vinanda wasije. Haleluya. Jamani, haleluya. Simuona leo anayehangaika na vyombo ni wa wapi? Kwani wenyeji hawapo? Bwana asifiwe. Huyo ametusaidia wiki nzima, si ndio? Ameendesha mkutano wiki nzima, Waibanga hawako. Mimi mwenyewe nimekuja mbele zako, peke yangu nimekuja, sijaja na mtu hapa, nimejileta mwenyewe. Natamani kabisa nikutane na nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamani nikutane na nguvu zako kwa jina la Yesu. Mshike sasa jirani yako, mwambie jirani, nakuombea kwa Bwana Yesu, usikose hata siku moja, na nguvu ya Mungu ikutembelee wiki hii, ukutane na nguvu ya Mungu halisi, ufalme wa Mungu uje ndani yako, uione furaha ya kutumika katika jina la Yesu. Amen. Okay, sasa leo si kama na leo na kesho sijajua, lakini leo nimetamani kidogo tujifunze kichwa kinachosema. Kuna watu wamekuja na madaftari au umekuja na matableti? Yote ni sahihi. Unaweza kaja na tablet. Ndio ulimwengu wa sasa, wala sio kwamba ni dhambi. Maana mwingine akikuona una tablet anasema anasa. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hawajaja na daftari na anakuombea. Kuna watu wanafikiri sisi tunashughulika na watu ambao labda wameokoka jana. Mlisikiliza somo la jana lilisemeje? Lile somo kuu lilisemeje? Nani anakumbuka? Tumelisoma jana na umu. Tukasema neno kuu linasema. Mmesahau, kumbe mnakujaga kuangalia mapambo ya kanisa. Naweza hata mzee amesahau. Achana na fundisho la ndani. Lile alikuwa anafundisha. Lile neno kuu nililolisoma mimi naiongoza ibada. Linasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Sema wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ndio neno la jana, lile neno kuu lilikuwa linazungumza hivyo. Natamani, sisemi wiki tutajifunza hiki, kwa Sasa sitakuwa mwalimu peke yangu. Bwana asifiwe. Mimi nitafundisha kichwa kinachosema kiniona tu mimi kumtumikia Mungu katika maisha yako. Mwambie jirani yako raha ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Natamani tu tunasikika. Na huko mnajua mashine zinaunguruma. Sema raha ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Sema tena raha ya kumtumikia Mungu katika maisha yako. Na ndio maana umeona nimeanza na kitu kinachosema onjeni, onjeni, onjeni muone. Onjeni muone. Maana ukishaonja si unasubiri kula. Naongea na watu. Si unasubiri kula? Tulikuwa tunaimba hapa onjeni muone Bwana yu mwema. Nimekumbuka hii pambio ni ya enzi sana. Enzi zangu ndo naanza urokole tu. Ile ndio ilikuwa staili ya ngoma enzi hizo. Hatukujua kichu. Halafu zinapigwa zile manyanga. Na lile chiki. Yaani tukishashika matawi mpaka kinatimka. Bwana asifiwe. Na makanisa ya enzi hiyo yalikuwa hayana hata sakafu. Haleluya. Jamani, haleluya. Lakini pamoja na kwamba yalikuwa hayana sakafu, wala tulikuwa tupati mafua. Kwa sababu Bwana ndiye ilikuwa harufu yetu. Ukipiga lile vumbi na Yesu, likija kinakuwa perfume. Kagusa saa hizi wa kidigitali mtakavyolia. Bwana asifiwe sana. Hebu tujifunze kidogo neno linalosema raha ya kumtumikia Mungu katika maisha. Unajua watu wengi hawajui kuokoka ni kuingia rahani. Hawajui kuwa Mkristo ni raha. Ukiona kwenye maisha yako unaishi kanisani hauna raha, ujuage kuna mahali pamepungua. Haijalishi una muda mrefu kanisani, hata kama wamekupa na vyeo, raha haiko, hauioni raha, ujuage kuna mahali hapako sawa. Wala usijifariji, juaga kuna mahali hapako sawa. Bwana asifiwe. Ndio yale ulikuwa unayaona wiki nzima anahangaika nayo mtumishi wa Mungu yule aliyekuwa anahubiri jana. Aliyekuwa anahubiri jana alihangaika sana na sisi kwamba kuna watu wako kanisani lakini wanagongea nyanya. Si mliwasikiliza jamani? Au ni mimi nimeanza? Mimi nanukuu tu kwamba kuna watu wako kanisani lakini wanagongea nini? Nyanya. Kwa lugha nyepesi, hawajui kesho yao. Na ukiona uko kanisani kesho yako inakusumbua, hata kama inakusumbua kwa sababu iko hivi, anayejua kesho ni Mungu, si ndio? Ukiona moyo wako una mafadhaiko kwa ajili ya kesho yako, jifunze. Wakristo wengi wameshindwa kuonyesha Yesu ni nani kwenye maisha yao. Kwa sababu ukija leo tulioko ndani ya Kristo ndo hatuna raha. Walioko nje na Kristo wanaenjoy maisha waliokusudia. Sisi maisha tuliyochagua hatuenjoy. Kwa nini? Kuna shida. Ndio tunahitaji tujijue shida yetu iko wapi. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi. Neno la Mungu liko wazi. Angalia kitabu hiki cha Mithali. Liko wazi kabisa. Linasema Mithali 1 sura ya 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bali wapumbavu hudharau adabu, hekima na adabu. Ninachotaka kuzungumza mimi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Yaani tunasema mtu kama alikuwa nje na Kristo, anapoamua tu kuanza kumcha Mungu, automatic maarifa yanakuja ndani yake. Mwambie jirani yako, maarifa yanakuja ndani yake. Mwambie jirani yako kwa ujasiri, maarifa yanakuja ndani yake. Sasa nataka nikueleze maarifa ni kitu gani. Unajua shida iliyoko kanisani, Watu wanaridhika na hali zile walizo nazo kanisani. Wengine wameridhika na mchungaji wao tu, wanafikiri ndio wameukata. Mwingine ameridhika tu na aina ya kanisa lake na jina la kanisa lilivyo zuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kumbe maana ya furaha, tunaposema mtu akianza kumcha Mungu lazima furaha iwepo ndani mwake. Furaha hii tunayoitafuta ni ipi? Biblia inasema mtu anapoanza kumcha Bwana, cha kwanza Mungu anaachilia neno la maarifa kwake. Kazi ya neno la maarifa, maarifa ndiyo yatakayomwelekeza mtu namna ya kustarehe, namna ya kuona raha, namna ya kufurahia Ukristo, namna ya kuishi katika nguvu za Mungu. Maarifa. Ukiona mtu anapata shida yuko kanisani, juaga yako mambo mawili. Mmoja, hajampokea Kristo halisia, amempokea kwa mazoea. Unajua kuna watu walishajua wamezaliwa kwenye kanisa hili, baba yake anasali, umeelewa? Na baba yake akambatiza. Kwa yeye na yeye amekulia katika hali ile. Sasa unakuja shida iliyopo, baba mwenyewe aliyokuzaa hana maarifa, mama mwenyewe aliyekuzaa yuko ndani ya kanisa hana maarifa juu ya hilo kanisa. Ila amefika mara ameshika vyeo, ameshika nini, ameshika nini. Unajua siku moja nilikuwa nawaambia watu kwamba unapokuwa kiongozi kwenye kanisa, Mungu tu unapochaguliwa na watu kuwa leo utakuwa mzee wa kanisa, katika ulimwengu wa roho, kama umekaa vizuri na Mungu, achana na huduma za kiroho, achana na vitu utakavyofanya. Iko bajeti ya uchumi iliyotengwa mbinguni kwa ajili ya mzee wa kanisa. Hawajanielewa hawa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi si hapa mchungaji, si ndio? Ninapokwenda Iyunga kama mchungaji wa kwenda kuongoza shirika wa Iyunga, katika ulimwengu wa roho iko bajeti ambayo Mungu anakuwa ameidraft kwa ajili yangu. Haleluya. Hata kabla sijaja, wako watu wanakuwa wameandaliwa kwa ajili ya kubeba huduma yangu. Hamnielewi, narudia. Yaani ninapopangiwa tu utakwenda Iyunga, katika ulimwengu wa roho kabla sijaja vinatangulia vitu viwili. Cha kwanza, unatangulia upinzani. Sema unatangulia upinzani. Hapa watu wengi ndio hawajuagi. Unajua mtu akiambiwa unaenda Rwanda, unaenda Bethlehem, unaenda Ikili, unaenda Yerusalemu, anafikiri ameenda kwenye starehe. Mimi nataka nikwambie kila kitanda kina kunguni wake. Mwambie jirani yako kila kitanda kina kunguni wake. Sikiliza, ile nafasi ya kwako inapoandaliwa kwenda mahali, ulimwengu wa roho katika pande zote mbili, kila ulimwengu unafanya maandalizi juu yako. Haleluya. Jamani, haleluya. Kwa waliosikiliza kidogo somo la madhabahu, niliwaambia wazi kwamba madhabahu zinaongozwa, tuna madhabahu makundi mawili. Kuna madhabahu iliyoinuliwa kwa Mungu aliye hai, kuna madhabahu iliyoinuliwa kwa shetani. Hizi madhabahu kila mtu aliyeko hapa lazima unayo moja. Hakuna sina madhabahu, hakuna. Yaani tulioko hapa, kinachoweza kikatutofautisha kanisani, kinachoweza kikatofautisha namna ya kumjua Mungu inategemea na madhabahu. Umekaa kwenye madhabahu ipi? Na bahati mbaya sana watoto wa Yesu wengi wako upande wa madhabahu ya pili, lakini wako kanisani. Yaani wamemkubali Kristo, lakini wanaongozwa na madhabahu za kwanza. Madhabahu za kwanza zina dalili za wazi. Ukiona kila jambo unalofanya haliendi, ujuaje tu madhabahu inayokucontrol ni ya kwanza. Na hii ya pili inashindwa kuachilia vya kwake kwa sababu uko katikati. Hawajanielewa. Ngoja sikiliza. Ukiona umekaa hapa hutoboi, uko kanisani, ujue hii madhabahu unayoitumikia haijaiona, haijakuona. Hii madhabahu ya pili yenyewe inafanya kazi ya uchonganishi. Usiitumikie vizuri hii madhabahu. Ili ikubariki Nataka uondoke hapa uje kabisa kwake. Ukikaa hapa katikati, hii kazi ya madhabahu ya pili hii inakuwa inachochea, unakosea huko. Unabaki katikati. Kwa nini nimekuacha katikati? Ukae hapa katikati ili walioko upande huko wasione uzuri ulioko huko. Kwa sababu hujatoa maamuzi. Ukitoa maamuzi kabisa kuondoka ukaja huku, ninakuelekeza. Umekuja huku? Unataka baraka? Tunataka mtoto wako. Kwa kila madhabahu ina kanuni zake na masharti yake. Kwa nini Wakristo wengi hawafanikiwi? Wako katikati. Kwa Mungu hawako, kwa shetani hawako. Sasa uangalie katika ulimwengu wa roho, automatic usipokuwepo kwa Mungu na kwa shetani hauko. Maamuzi ya siku ya mwisho, wewe ni upande wa shetani. Mungu akaagi mtu aliyekaa katikati. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, anasema kwa kuwa uko vuguvugu, hauko baridi, hauko moto, takutapika. Ni neno la Mungu kabisa, sasa takutapika utoke kwenye kinywa changu. Kwa nini? Hauko baridi, hauko moto, uko vuguvugu. Kuna vitu viwili kwenye madhabahu, lazima uwe moto au uwe baridi. Na ndio maana ukija kwenye madhabahu ya Mungu huwa tunaagizaga moto. Umewahi sikia mchungaji anakemea sema baridi njoo? Umewahi sikia? Hebu mpigie Yesu makofi kama mnanielewa. Hata tukianza kuombea tukagundua huyu dada mapepo hayaondoki, tunasema moto. Kwa sababu kazi ya madhabahu ya pili ni kuleta kibaridi kwa watu. Hata waambie imba baridi. Hivi hujaona hapa tulikuwa tunaimba, lakini samahani, mwenye nguo imna. Mwingine bado anafanya. Onjeni, anadaka nguo yake. Onjeni, anadaka nguo yake. Bwana asifiwe. Lakini walio na moto ndani, waliposikia sauti ya Bwana, onjeni muone, wakakumbuka jinsi Mungu alivyowavusha, wakakumbuka jinsi Mungu, ukaona wanaanza kupiga mpaka wanaenda chini, hawakaguagi hata kwamba chini, je, pana sakafu au pakwe. Hujawahi ona watu wanalala chini hapo wakisema onjeni, wanaanza kupiga chini, ti ti, vumbi linawatimukia, alafu hawaoni vumbi. Kwa nini? Nguvu iliyoko ndani inadhibiti mpaka vumbi. Lakini mtu akiwa baridi anaanza kukagua. Na ndio maana wewe nenda kanisani, mchungaji anaweza kusema tupige magoti na tuombe. Kuna watu wanaangalia mahali palipo, alafu moyoni wanasema yaani mchungaji huyu haangalii kama kanisa hili ni chafu, alafu sisi tumevaa suti, alafu anapiga magoti. Na yaani nakwambia ni aheri ungebaki kwenye kiti. Kile kitendo cha kusema moyoni mwako, mchungaji hajaona, ila mchungaji wa kundi yeye macho yake anaona kila mtu. Yaani afadhali ugome na washauri, ukiona umevaa nguo nzuri, alafu mchungaji anasema tupige magoti, alafu umegundua huwezi kupiga magoti, usiende. Dhambi ya mnafiki ni mbaya kuliko mtu ambaye yuko raifu. Mungu anaweza kumheshimu. Hawajanielewa. Lakini ruhusu nguvu ya Mungu ambaye ni moto ikianza kutembea katika ibada hiyo hiyo ambao kuna watu walikuwa wanakagua na nguo. Yule yule aliyekuwa anakagua nguo yake, nguvu ya Mungu ikifika, utaona makamasi yanatiririka, machozi yanashuka hapa. Hana shida hata kwamba nimevaa nguo nzuri na chafuka. Unaona analala mbele za Mungu, anasema Yesu nivushe. Umeona kitu cha namna hiyo? Ujuage moto umeingia. Baridi kiwepo, kila mtu analinda cha kwake. Mwambie kila mtu analinda cha kwake. Mwambie jirani yako kila mtu analinda cha kwake bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Sasa Biblia inasema mtu akiamua kumcha Mungu, cha kwanza anapewa maarifa. Maarifa ni nini? Kwa lugha nyepesi ya Kiswahili tunasema maarifa ni njia inayotumiwa Katika shida ama kuweza kupata kitu kwa kutumia elimu au ujuzi. Maarifa ni uwezo wa ujuzi, ni uwezo wa elimu wa kujua namna ya kufanya kitu kwa ubora alafu ukafurahi. Kwa lugha nyepesi unasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni kusema mwanzo wa maarifa. Kumcha Bwana ni mwanzo wa kupata elimu ya uelewa juu ya Mungu na juu ya maisha kwako. Kwa lugha nyepesi, ukiona mtu hawezi kubadilika, tambuaga maarifa. Neno la maarifa liko ndani, ujue kiwango chake cha kumcha Mungu kidogo, hata kama mnamheshimu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana nimekwambia hivi, Mungu ana kitu cha ajabu sana. Unapookoka iko bajeti ya urokole. Unapokataa kuokoka iko bajeti ya wasiookoka. Na hizi falme mbili zote kila moja inahitaji kuachia baraka. Haleluya. Mwambie jirani yako unaelewa lakini acha. Unaweza ukafikiri mtu anaelewa, kumbe ndo wale wanaogongea. Unaposema neno maarifa, neno maarifa ni mtu mwenye ujuzi au elimu ya maisha. Kwa unaposema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, manake mtu anayemcha Bwana anapewa elimu, anapewa ujuzi wa maisha. Hapa mahali hapo hapa fai sana, sio hivyo? Mahali hapo hapa fai sana. Kumcha Bwana. Jamani, tuongee ukweli, mimi niwaambie, system nyingi ya maisha tunayohangaika nayo, shida haiko kwa Mungu. Tumekaa katikati. Utambulisho wa shetani tumeukataa. Tumesema ni wa Mungu. Umenielewa?
Amen.
Lakini ule utambulisho wa Mungu tulioutangaza hatujauweka ndani, umebaki hapa. Kwa watu wakitutazama wanatuona tumevaa utambulisho wa Mungu, lakini wakitaka wayaone maisha ya Mungu haya yetu. Kwa maana natamani sana vipindi ambavyo nitapata ndani ya wiki hii katikati ya semina, sijui hata Mungu atanijalia vingapi. Natamani sana tujadili kwa nini hatuwezi kutembea katika maarifa ya Mungu, tunatembea katika maarifa ya mataifa. Sikilizeni watoto wa Mungu, nguvu ya Mungu ni zaidi ya kuimba. Nguvu ya Mungu ni zaidi ya kusema. Ngoja nikwambie, Mungu akiingia ndani mwako, cha kwanza anaudhibiti mwili wako. Vitu vyote ambavyo mwili ulikuwa unavilazimisha kufanyika, ile nguvu ya Mungu inavidhibiti, inauamrisha mwili kufanya cha Mungu. Yaani nguvu ya Mungu ikiingia ndani inauamrisha mwili kufanya cha Mungu. Ngoja nikwambie, cha kwanza, nguvu ya Mungu ikiingia ndani, tunaposema inaudhibiti mwili, unajua watu wengi wanajua kisema unaudhibiti mwili wanafikiri kuhusiana na tamaa tu. Pamoja na tamaa ni zaidi ya tamaa. Iko hivi, ukiona unanunua nguo hazikai mwilini, yani hazichukui muda, zinachakaa, ujuaje nguvu ya Mungu haiko ndani mwako? Watu hawajanielewa. Mungu akikupa kiatu hiki, Bwana asifiwe, kama yuko ndani hakiruhusu kuchakaa mpaka kimeleta viatu vingine viwili vitatu, hata kama ulikuwa huna hela ya kununua. Kwa kazi ya nguvu ya Mungu ikiingia ndani, inasimamia vitu vyako visiharibike. Umeelewa? Badala ya kwamba hela inayoingia iwe inapitiliza kwenye nguo, ile nguo ulizo nazo unashangaa tu, hata ukivaa tu kila mtu ila dada unapendeza, Hiyo nguo unaambia jamani, mbona ni ile ile ya zamani? Sasa acha kudanganya. Yaani mpaka watu hawaoni kama umevaa ile ile nguo, ujue nguvu ya Mungu iko ndani mwako. Bwana asifiwe. Kazi ya nguvu ya Mungu ikiingia ndani mwako inathamanisha vitu vyako, vinakuwa na ulinzi wa Mungu. Kwa ile roho ya uharibifu ya kuchakaza vitu inaondoka. Kama tulikuwa ukinunua kiatu baada ya mwezi mmoja kinapinda, utashangaa vimeanza kuchukua miaka miwili. Mimi nataka niwaambie hiki kitu nimehakiki na nazungumza kitu ambacho nawaka nacho. Bwana asifiwe. Huyu mzee wangu nimegombana naye sana, ila yeye hajuaki. Mara kadha nimemlaumu, naambia hii pikipiki sio ya mzee wa kanisa. Kwa nini pikipiki hairudi upya? Inaenda kupotea. Kuna kitu umepoteza. Sijakwambia mara kadha. Yaani tu kile ile pikipiki anayomiliki inamjulisha huyu kwamba kuna mahali amepoteza nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi waliona ninavyogombana na vijana na kiliku yangu jana? Mliona nilivyokuwa mkali? Wangapi walikuwepo waliona? Nimewakemea pale, nimefika nyumbani bado nimesimamia wanavyoshuka vyombo. Kwa sababu wao mikono yao ina roho ya uharibifu. Bwana asifiwe. Ukiangalia ile gari si wote mmeiona, ninamaliza miaka mitatu. Si unaweza kufikiri nimepiga rangi mwaka jana. Sijawahi. Tangu nimeitoa nilisafisha safisha wakati nimeinua basi sijawahi piga. Kakioga kanapita, uwezo ukajua ndo anapita nako na manyasi huyu mpaka hakaonekana. Hii njia ndio unaopita. Hawanionaga hata kuniona, wavivu wa kufanya kazi. Nikiingia mle hata gari inaonekana. Huwezi kuona, unaona manyasi tu. Lakini huwezi kukuta rangi imechubuka. Ikichubuka naumia. Bwana asifiwe. Nikifanya vibaya naenda toba, Mungu nisamehe. Nimeharibu kitu, wapagani wakikiona hakina ushuhuda. Sio kuta mzee wangu hapa ni pikipiki. Lakini angalau saizi ameanza kunielewa. Si mmeiona saizi imeanza kubadilika. Tofauti na nilivyokuja. Watu wanasema mchungaji huyu hafai, fuatilieni pikipiki ya huyu. Nilivyokuja ilikuwa paka pangata. Nimegombana naye saizi hata na yeye anaweza kupaki kanisani. Lakini kuna watu wanafunga na kuomba wapate pikipiki. Alafu yeye amepewa, hawezi kumheshimu Mungu. Tunaposema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, anakupa maarifa ya kutunza kitu. Umenielewa? Ukimwambia Bwana Yesu, ninaomba unipe kiatu, hashughuliki kukupa kiatu, anakuja kuangalia alichokupa. Wewe ni mwakili mwaminifu. Anakuta baisikeli medical hamna, kengele hamna, matairi kipara. Ukiangalia hata wanaokata nyasi za ng'ombe wana unafuu, limefutua tu hivi. Alafu anakuja kanisani amejaa neema, twende tukakague baisikeli kama imejaa neema. Hamjanielewa? Kama umeelewa mpigie Yesu makofi. Kuna watu, sikiliza, Yesu akiingia ndani anakufundisha kutunza nguo, kwamba wewe sasa umekuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mabinti zangu, vaeni nguo vizuri. Siku ile tumekuja na makamu, ametuagiza tumonye dada moja nguo. Sijajua ni nani alimwagiza mtu, sio mbele yangu nasikia. Anasema yule mtoto anaimba vizuri sana. Naomba mavazi abadilishe, yanaondoa sifa yake ya kila anachokimba. Sikilizeni, vazi peke yako, peke yake vazi linatosha kukuonyesha wewe una Mungu. Vazi tu. Mnanisikia watoto, mabinti zangu, msivae kama wa mataifa. Hata jana nilipokaa na wazee, mnakumbuka nilichowaelekeza? Niliwaambia kuanzia leo tumemhubiri Yesu. Watu wengi kwa nini wanafikiriaga kanisa letu la ovyo? Watu wako kwenye mabao, muda wa kazi, watu wanaenda kuongea vilabuni. Anaendea kilabuni hahubiri Injili. Anapishana penye bao na wakilabu. Oh, nimekushinda. Hii sio nafasi yetu.
Ngoje nije niwakute kwenye bao, mtatandika makofi. Hivi tuliookoka na unajua thamani ya muda, unaupata wapi muda wa kwenda kwenye bao? Si unalisha kuku nyumbani? Sikalisha kuku nyumbani. Unajua kuku hazieleweki. Bwana asifiwe. Nani alikuwepo kwenye jiko tulipokuwa tunapigia wageni mwezi huu? Wamama, tulipokuwa tunapiga ugeni wako yako. Wote humo hamna aliyekuwepo jikoni? Hata na wewe sasa aliyekuwepo. Hamna aliyekuwepo. Bwana asifiwe. Mungu anakupa maarifa, anaanza kukuelekeza kuvaa. Hii nguo nenda nayo shambani. Ukitoka shambani utasikia sauti inasema hata kama umechafuka, uwe na nguo ya ziada, wewe umeokoka. Watu wakikuta njiani wasije wakifikiri ni kichaa. Na ndio maana mtu aliyeokoka akitoka shambani akimaliza pale, mama anavaa kanga kazuri. Umeelewa? Anajifuta vumbi, anajifuta vumbi, anajifuta vumbi. Hata kama anapita huko, watu wanajua ametoka shambani, lakini wanajua hiki ni chombo hiki. Sio unapita shambani ni kama kichaa, ndio wanasema kumbe ni mwanganga wewe bwana wewe. Nimeshtuka nafikiri wa kichaa. Ndio unaitwa urokole. Naombeni wanaume ulioko size muwe smart. Bwana asifiwe. Msihangaike na kwamba nguo zangu sijui zikoje, mimi nina nguo ya bei ndogo. No, ile ile ipige pasi. Ile ile isafishe. Umenielewa? Mabinti, ukifua nguo gauni lako la kitenge, umeokoka, usianike juani mpaka linafanya hivi. Ukiona limeshakunja maji, litafutie mahali likauke penye kivuli. Alafu linapomalizika, umejua maji yamekauka, haliwezi kuvunda sasa limekauka. Kabla halijafika kaka, unaanza kulikunja taratibu, unalikunja taratibu. Ukikitoa hicho kitenge, gauni lako la kitenge, unavaa kesho. Wenzio mlionunua nao jua limemaliza. Si mmewasikia jana wamesema mko juani? Mwambie uko juani, uko wapi? Sio kila mara unafikiri uko juani. Sio akalibadilisha vizuri sana, maana tukitaja kile cha pili kila mtu anajua, si ndio? Bwana asifiwe. Tunaposema maarifa, unajua watu wanapofikiri maarifa, wanafikiri maarifa ni kuomba. Robo sakariko. No. Kuna muda wa robo saa, kuna muda wa kufanya kazi. Mbe jirani yako inakuelewa hiyo? Si mnakumbuka ninapokuja kwenu watu walinikasirikia sana. Mimi nimefika tu nikasema kuja ofisini kwangu saa 2. Hivi ile ofisi mwahi tumefunguliwa? Mnaionaje inafunguliwa? Kama zamani ilivyokuwa inakuwa wazi. Kwani si wahudumia wa Kristo wangu? Vipi nao vya waombee? Hamfunguliwi? Sasa nikikaa mle nafanya nini? Unajua lazima tujue nyakati na majira tulio nayo. Tusiwe kama sisi ndo akili hamna. Mmenielewa? Hii Mungu amekupa nini mama? Isa amekupa kuwasiliana na mchungaji. Mpaka nije mbele yako. Mi pepo. Hivi ukisema halo, huwezi kujua hii sauti ya mchungaji wangu. Kwa nini upoteza muda wa kuja kunifuata kule? Ambao unakuta mtu haumwi. Hivi mtu akitoka hapa Iringa anakuja kumfuata mchungaji amwombee kanisani. Hivi anaumwa huyo? Sana uwezo kupeleka chakula kulisha kuku ni kakikohozi ka kawaida. Kaa kwenye kiti, baba, muda gani utaniombea? Unaponipigia usionekane kama una uwezo wa kulisha kuku. Unaonekana uko flat. Umeelewa? Nikisha kuombea unapeleka maji kwenye kuku. Na nikwambie, hakuna maombi ambayo Mungu anayajibu kama ya imani kuliko ya kuona macho. Unajua nikija kuona macho na mimi ni mwanadamu naweza nikaanza kusema Mungu atapona huyu. Umeona? Nimekuja kuomba nimeanza kukuua. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nimefanya Tafiti. Nimeona Wakristo niliowaombea kwa macho na Wakristo nilioomba nao kwa simu, wanaokujaga kuleta ushuhuda ni wale tulioomba nao kwa simu. Tulivyoona, tuliyemwona na namna anavyokunywa uji. Oyo. Tunatoka nje na jamaa yangu tunaanza ila mitimba. Ila pale kwa jina la Yesu tunakataa mauti. Tukitoka mlangoni, ila mitimba, Mungu. Manake akipona ni Mungu tu. Sasa unaona imekusaidia nini? Nikiwa mbali nakwambia usiogope. Yesu ameniambia unapona. Na wewe unasema mchungaji wangu ameniombea napona. Sema napona. Sema napona. Ndio. Mwambie jirani yako inaingia hiyo. Mwambie jirani yako inaingia hiyo. Sikiliza, tunaposema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bwana anaanza kukufundisha namna ya kusimama. Niangalie madhabahuni tafadhali. Shughulike na aliye kuja kwenye semina, naye anataka dakika kwake. Walioingia asubuhi na walioingia jioni, walipata mshahara mmoja. Unaweza ukashangaa unafikiri umewahi, aliyefika mpaa kashika haraka haraka. Unashangaa nguvu ya Mungu imeshuka kwa aliyechelewa. Bwana asifiwe. Tukusamee mzee, utakaa huko kwa kwanza kwa sababu ukija mbele watapoteana. Wako darasani network imesha, angalia utaala ameshachungulia nyuma, ameshapotea. Utamuona tu, utamuona baadaye. Ukitaka unaona watu kali nyuma. Haleluya. Jamani, haleluya. Sikiliza. Mungu akiingia ndani mwako, jambo la kwanza ili ujue una mahusiano na Mungu, anaudhibiti mwili wako. Sema anaudhibiti mwili wangu. Sina maana ya ile ya tamaa. Wachungaji wengi tumefundisha kwamba Mungu anadhibiti tamaa. Mungu hadhibitiki tamaa. Anaweza kadhibiti hata shetani anaweza akakunyima usiwe na tamaa, lakini akakupunja. Sasa najua huyu ameshafundishwa na mchungaji kwamba tamaa zitakoma. Sasa ila awe upande wangu, anakuzuia kweli usiwe na tamaa, lakini anakukausha. Sema anakukausha. Sikiliza, furaha ya shetani ni kuona mlokole huyu mmoja anakosa ushuhuda. Na hasira ya shetani ni kuona mlokole mmoja anaonyesha watu nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haipo kusema nimeokoka. Nguvu ya Mungu inatafsiriwa ndani. Ikikaa kule ndani inaudhibiti mwili. Ikiudhibiti mwili inauamrisha mwili kuzaa matunda. Mimi ninapoanza kuhubiri, nilianza na zile injili za kusema hata kama suruali zetu zimechanika, Yesu haangalii hizo suruali, anachoangalia moyo, anachoangalia moyo, anachoangalia moyo. Ndio nilioanza nayo injili. Niko kuhubiri Ileje, Mungu akaniambia, mwanangu, umevaa koti la kike. Siendagi. Nataka sasa utambishia nini? Anasema mwanamke haimpasi kuvaa mavazi yanayompasa mwanaume. Manake naye mwanaume haimpasi kuvaa mavazi ya mwanamke. Alafu watu wamejaa mbele, nimeombea, si mnafahamu mnavyoombea. Mapepo yamelala, alafu Mungu ananiambia kazi yangu umefanya vizuri, kimebaki kitu kimoja, umevaa koti la kike. Bwana asifiwe. Sitakusahau. Na lile koti sijui nimelipotezea wapi. Niliacha, lilikuwa la ushuhuda. Lilikuwa koti moja jeupe, jeusi. Nilinunuaga kwenye mitumba. Unajua makoti ya kiume vifungo vinakawa? Sio huko. Lenyewe lilikuwa linaenda. Umenielewa? Unajua vifungo vya wanaume ni vya namna hii. Lenyewe lilikuwa na mifungo mikubwa meupe. Mwanaume nimepiga tai, nimechukua na suruali nyeusi. Walokole wakule wanaona nimevaa. Maana hata ile wanasema amevaa suti nyeusi, mhubiri mzuri. Wewe na Mungu, angalia hata alivyovaa, maana walikuwa wajinga watu. Nao wako kama mimi. Mungu akaniambia umevaa nguo ya kike. Na namshukuru Mungu, ilikuwa siku ya Jumapili. Ndio namaliza mkutano.
Ujue kale kanapovaliwa Jumapili ndo maalum. Mwambie mwenzio ndo maalum. Siku amefufuka Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako naelewa hiyo. Ndipo nilipoanza kujua Mungu ana nafasi ya kubadilisha. Sikiliza, nilipotoka kule akaniambia hujaniomba. Hujaniomba. Nilitoka na hasira kule, lazima nianze kuvaa nguo za kiume. Na sijajua ili ni la kike namna gani. Nikamuuliza jamaa yangu mmoja, hivi makoti yakoje? Akisema ukiona koti limefanya hivi ni la kike, ukiona limekuja hivi ni la kiume. Halafu chunguliaga pia mavifungo. Mavifungo ya wakike yana urembo, yanakuwa mapana, halafu yanachongoka pembeni, sio lile ambalo kinakuwa cha mviringo, yani katikati linakuwa linene, huku linamalizika linakuwa jembamba, utafikiri wembe, halafu kubwa namna hii. Nikilitwanga mlokole hapo, halafu zamani nilikuwa navaaga na miwani. Natisha kijijini, kumbe la kike bwana. Bwana asifiwe. Mwacheni Yesu ametufundisha vingi. Unajua mtu leo akikukuta unaendesha gari jana, nafikiri umeanza nalo hapo. Uliza nilikotoka bwana. Uliza Yesu alikomtoa. Na ndio maana mimi ni mkali. Watu wengi wanajuaga mimi mkali. Siwezi kukuruhusu mtu ukafanya uzembe kwenye kitu changu, alafu kikaharibika, kesho nikaulizwa na Yesu, nilikupa gari kwa nini nachakaa? Taulizeni. Mimi hata wangeenda nitakwenda kuiangalia imerudije. Imerudi salama. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaweza kaondoka na gari hajui ameiumiza hata ikifika. Hata umeiona ile kanisa imegongwa. Neno la maarifa la kwanza ni uwakili, kuwa mwaminifu katika kitu alichokupa Mungu. Kutunza. Angalia anachokifanya shetani, atakuachia maombi, atakuachia kububujika, atakuachia kwamba mimi ni mtakatifu, nina Yesu. Anavuruga system ya utunzaji wa nguo. Usipojipima kwamba mwili wangu una roho ya uharibifu, utakuwa unanunua kiatu kimepinda baada ya miezi miwili. Alafu kama ndo mchungaji kama mimi unajivuna sana, msiangalie viatu vyetu vinavyochakaa, tunamsaga shetani. Hata tumsage viatu vyetu haviwezi kuchoka. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Kuna watu wewe angalia leo hii tangu umeanza kumiliki simu, unakumbuka hata simu ya kwanza ilikuwa wapi? Ikoje na ilikuwa na rangi gani? Unakuta mtu tu hela hana, anamiliki simu ya 18. Muulize tangu ameanza kumiliki simu, amewahi kuwa na simu? Sikilizeni, kuna simu, kuna kimeo. Mwambie mwenzio, kuna simu, kuna kimeo. Mungu anakuangalia unapoanza kumiliki simu, atakupa kimeo. Umeelewa? Anaangalia uaminifu wako kwenye kile kimeo, unautunzeje? Ukiwa unaangalia unailinda, unafanya hivi, unafanya hivi, baadaye unasema simu Bwana Yesu inanisumbua chaji. Natamani. Anaanza kuangalia, okay, unataka simu inakaa na chaji kwa ajili ya nini? Anaanza kutafuta. Unaitafuta chaji, una agenda ipi kwenye kutafuta chaji? Sio kama unanielewa? Ndio yanayoitwa maarifa. Anakuta muda mwingi simu inapokuwa ina chaji, uko tayari hata kumwacha mume wako, unachati na marafiki zako sokoni. Sikiliza, shetani anapoanza kumhamisha mtu, hamhamishi kwa maadui tu kwanza, anakupa marafiki waharibifu. Wanakuchatisha mpaka saa 7, wanakuchatisha mpaka saa 8. Huna hamu hata ya kumsikiliza mume wako. Siku ya pili wale marafiki watakukutanisha na marafiki waovu. Watakutanisha na marafiki waovu. Mwisho wa siku. Sasa angalia, unalalamika simu inakata chaji. Unataka chaji kwa ajili ya nini? Na ndio maana kuna watu mpaka leo wana simu za tochi. Anatamani angemiliki simu kubwa. Umenielewa? Kwa nini tangu umepewa simu ndogo hujawahi onyesha uaminifu kwenye simu ndogo?
Ulipopata simu ya kwanza ilipoanza kukusumbua chaji, ndio ulienda kutafuta wateja ili wauzie watu matatizo. Bwana asifiwe. Ni kweli kabisa yule mtu mimi nilimwambia, kumwambia ndio nilimwambia, kumwambia ndio nilimwambia. Kwa mtu aliyeokoka hawezi kumruhusu mtu achukue kitu kibovu. Atamwambia hiki hakifai, kwa kuwa mimi mlokole nimekataa, hata wewe hakifai. Vinginevyo kinilazimisha basi kajaribu, ila nisitake hela yako. Huo ndio ulokole. Wewe unaona simu inaanza kusumbua, ndipo unatafuta kuwasakazia watu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naulize, nyumbani kwako una simu ngapi zilizochoka? Na umekubali zikufie, ziko ngapi? Mimi nawaambieni mchungaji wenu, tangu nimeanza kumiliki simu sijawahi uza simu. Na nina masimu ambayo watu wengine wanaweza kutamani niwaachie hata 100,000 hata 50,000 akapambana nalo huko. Naliweka ushuhuda. Sema naliweka ushuhuda. Bwana alinivusha hapa, akanileta na hapa, akanileta na hapa. Na utanikuta na masimu mengi. Tena yote ya maana. Huwezi kukutana nayo ambayo sio ya maana. Yote ya maana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Mtu akisema mimi nina shida, sina simu kabisa, nikikuta mzembe imekatika, ndo naenda kutafuta ile iliyokuwa inanisumbua chaji, nanunua betri, simpi. Sema hampi. Kwa sababu nikimpa nampeje mzee ambaye tu amekosa ni maarifa. Hivi huyu ni wa kukushinda siku mbili tatu hana simu? Unajua kuna watu hana simu unakuta anajieleza sasa, mniombee sina simu. Simu nayo ni ya kuombewa. Tuombee mapepo na simu. Wewe una namba Fred. Mwambie tunakaribia kumaliza. Tieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Angalia, kwa nini anasema mtapata raha nafsini mwenu? Ukirudi mstari wa 30 anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Ukisoma mahali pengine anasema, ukiangalia mstari wa 30 anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu. Nilikuwa na mzigo, uliutoa wapi? Njoni kwangu mimi ninyi yote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Sasa angalieni, mchungaji anakuja anasema nina mzigo. Yaani unajua, ngoja niwachekeshe. Pastor, shetani anatutega kwa maneno tu, kwa sababu anajua kinywa chetu kina uwezo wa kuumba. Anageuza huduma ya mfungu uliokuwa nayo, anataka kuwatambulisha Wakristo kwamba nilikuwa na mzigo, kwa hiyo nimekuja na nguvu ya mzigo. Sikiliza, tunaenda mlimani kutua mizigo ili tuje na yule mwenye nira laini anayebeba mizigo nyepesi. Sasa leo angalia, warokole wote hawa nimekuja nao hapa hawaendeshi magari. Tunatafuta waliokataa ndio waje kutubeba. Magari yapo, ila hatuna madereva. Wengine na magari yako nyumbani mwao kabisa, wanamiliki. Yanalala na kulala, lakini hajawahi kaa kwenye usukani. Hilo ni pepo, hajaokoka huyu. Aanze upya. Nawaambieni, Mungu akiingia ndani anaudhibiti mwili. Na ili nijua huyu Mungu yuko ndani, ufahamu, maarifa, elimu, ujuzi. Neno maarifa ni ujuzi, ni uelewa. Unakaeje na gari nyumbani kwenu? Hawajanifundisha. Toka na nakufundisha. Si mnaona hapa tunahangaika?
Magari yote yana mafuta. Nimwambia bebeni hiyo kiriku mkajipakie mrudi nayo. Sasa dereva hana. Afadhali mwanangu anajitambua, naogopa tu ni kadogo. Kana uwezo wa kuja huku kawabeba. Ila sheria haikaruhusu. Kana miaka 11 kanaendesha gari. Sheria tu haikaruhusu. Na sijawahi mwambia shika, nilimpa funguo akaondoa gari. Mama mwingine yeye wanasubiri baba. Kuokoka ni akili. Sema kuokoka ni akili. Nuru na ufahamu. Soma Biblia sema nuru na ufahamu vinakaa kwake. Bwana asifiwe. Mimi siku ya kwanza nimenunua pikipiki. Mimi nilianza kumiliki pikipiki kabla ya baisikeli, ndio nikanunua baisikeli. Bwana asifiwe. Nimenunua pikipiki. Nikamwita rafiki yangu. Bwana twende ukanifundisha. Bwana asifiwe. Tukaondoka tukaenda uwanjani. Akanipa maelekezo. Tukaenda naye akazunguka mara ya kwanza. Kile kitendo cha kunipa tu mimi pikipiki tatu ninge kuzunguka. Ilikuwa usiku. Sikutaka kujifunza mchana. Taa ikaungua. Bwana asifiwe. Tukatumia siku tata akaendesha akarudi nyumbani. Tukaachana naye. Bwana asifiwe. Tulipofika nikamweleza mtoto wangu mmoja, bwana, pikipiki nimefika imezima taa. Sasa ngoja basi anapitia anakuja. Akaja akaleta kapachika taa. Alipopachika taa nimeingia kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Ndio naambiwa ulimchukua mtu kukufundisha pikipiki, mimi siwezi kukufundisha. Mimi mwaminifu nasikiliza sauti. Mimi siwezi kukufundisha. Yale maelekezo aliyokupa yanatosha. Saa 11 chukua pikipiki nenda uwanjani. Alfajiri sita wameniwekea. Nikaendelea na maombi ile saa 9 nikaamka, omba omba omba, nikaenda nikaishika kwanza. We simu, we pikipiki, usije ukawa kisu kwangu. Usije ukaniangusha. Mnafikia visikii?
Amen.
Vinasikia. Biblia inasema viumbe vyote na vifaa vyote vinasubiri kufunuliwa kwa watu wa Mungu, waviambie kupokea nguvu ya Bwana.
Amen.
Hili benchi hili tunaweza kukakalisha moto, wachawi wakashindwa kukaa. Hili hata fundi aliyetengeneza tunaweza kumwambia kakalie pale. Haleluya. Jamani, haleluya. Okay. Mimi nimalize. Tutaonana kesho. Bwana asifiwe. Sababu nataka